Alhamdulillah, alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyid al-awwalin wa sayyid al-akhirin wa ala alihi wa ashabihi wat-tabi'in lahum bi ihsan ila yawm ad-din wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza al-muttaqun. Ya أيها الذين آمنوا اتقوا الله ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Enyi ndugu zangu, enyi wapenzi wa Qur'ani, enyi wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, amma kwa hakika niwahusie sana pamoja na kuhusia nafsi yangu kuhusiana na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amma kwa hakika hili ndiyo neno letu kila wakati kuhusiana na kila Muislamu, kila yule ambaye anayempenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia yuko pamoja na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ana haki ya kumcha Allah tabaraka wa Ta'ala. Ama Ijumaa yetu ya leo, mimi nanyi kwa dakika hizi zilizokuwa adhimu kabisa, nataka nizungumze nanyi kuhusiana na siku 10 ambazo ni siku 10 bora sana katika mwaka, lakini pia ndiyo siku ambazo zina baraka katika maisha yetu, na mwaka wote unauona siku 10 hizi ndiyo siku ambazo zenye baraka kubwa sana na ndiyo siku bora katika siku zilizokuwa bora sana. Kwa nini? Unapoleta hoja yoyote ni lazima uje na ushahidi. Kwa nini zimekuwa ndiyo siku bora katika mwaka mzima? Ikiwa leo hii kila mmoja atambue ya kuwa katika wiki kuna siku ambayo ndiyo bora, ni siku ya leo, siku ya Ijumaa ndiyo siku bora katika wiki, na leo ndiyo siku ambayo ni siku ya Idi. Waislamu wote wanatakiwa watambue ya kuwa siku ya Ijumaa ni siku ya Idi kwao, ni siku ya kufurahi, ni siku ambayo wana haki ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Ni siku ambayo bora katika wiki yao. Lakini pia Waislamu hawa wanatakiwa watambue ya kuwa kuna mwezi unaitwa mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametubarikia ndani yake. Ndani ya mwezi wa Ramadhani umekuwa mtukufu kwa sababu ndani yake imeteremka Al-Qur'ani Karim. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an, mwezi wa Ramadhani ndio ndani yake imeteremka Al-Qur'ani Karim. Ndio maana mwezi wa Ramadhani ukawa ni mwezi bora katika miezi iliyokuwa bora. Lakini pia ndugu zangu, tupo katika mwezi wa Dhulhijja, lakini pia muda sio mrefu tutaingia katika mwezi wa Dhulhijja. Ikiwa kama utatambua uzuri na kurudi ndani ya Al-Qur'ani Karim katika surati Tauba, Allah Subhanahu wa Ta'ala akieleza kuhusiana inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Mahallu shahid arba'atun hurum, miezi minne iliyokuwa mitukufu, miezi minne iliyokuwa mitakatifu. Katika miezi minne hiyo uko mwezi ambao unaitwa mwezi wa Dhulhijja. Ndani ya mwezi wa Dhulhijja kuna masiku 10, ndio masiku 10 hayo ndiyo bora katika mwaka mzima. Na mwezi wa Dhulhijja ni mwezi wa mwisho katika kalenda ya Kiislamu. Lakini pia masiku 10 hayo ndiyo ibada zile za hija zinafanyika katika masiku 10 hayo. Kuna wenzetu hivi sasa wapo katika viwanja vya Maka, lakini wengine wapo katika viwanja vya Madina wakitekeleza ibada ya haji. Lakini ibada ya haji imefungamana na masiku 10 haya. Mimi nanyi leo nataka tukae walau kwa mukhtasari katika kuyatambua masiku 10 Ambayo ya mwaka, masiku 10 ambayo yana baraka ndani yake kupita maelezo. Kwa nini yana baraka? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Al-Qur'an Al-Karim katika Surat Al-Fajr, Allah anasema wal-fajr wa layalin ashir, wal-fajr wa layalin ashir. Allah anauzungumzia wakati wa alfajiri. Alipokuwa anauzungumzia wakati wa alfajiri, alikutaka wewe unayetaka kusikiliza uzuri maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, liko jambo unatakiwa ulizingatie, sio jambo lingine isipokuwa ukitazama uzuri katika lugha ya Kiarabu, Mwenyezi Mungu anapoanza na tamko la kuapa, anapoanza na harfu miongoni katika harfu ya qasam, wao ni miongoni katika harfu za qasam. Allah anaapa. Allah hawezi kuliapia jambo isipokuwa hilo jambo lina utukufu ndani yake. Ndio maana anasema walfajr. Ikiwa kama utachungulia uzuri ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, Allah tabaraka wa taala akiueleza wakati wa alfajiri, ndio wakati wa dhiya, ndio wakati wa mwangaza, ndio wakati ambao akili ya mwanadamu, akili ya Muislamu, akili ya mpenzi wa Qur'ani na mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akili yake wakati huo ndio inaanza kufunguka. Wakati wa asubuhi akili inakuwa iko wazi, iko kwa ajili ya kupokea chochote kilichokuwa kizuri. Na ndiyo maana Allah tabaraka wa taala anatuambia walfajr, wakati wa alfajiri. Kwa nini wakati wa alfajiri? Wakati wa alfajiri ambao ukiisoma Qur'ani ndani yake, Qur'ani inakuwa yenye kukubaliwa, lakini inakupa ukubwa wa kiasi kikubwa sana, lakini pia inakupa thawabu. Ewe mpenzi wa Qur'ani, ewe mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, swali langu mimi kwako, je, wakati wa subhi, wakati wa alfajiri ulisoma Qur'ani walau kidogo? Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-aliyyil azim fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin, nashkuruka ya dhal fadl wal kamali, wassalatu wassalamu ala an-nabiy al-mukhtar sayyidina Muhammad Abul Qasim, salawatu rabbi wa salamun ila yaumiddin wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah, inna lilmuttaqina mafaza. Niwahusie ndugu zangu pamoja na kuhusia nafsi yangu kuhusiana na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa Allah anauapia wakati wa alfajiri, alipouapia wakati wa alfajiri alikuwa kuna kitu anakiandaa kuhusiana na wewe ambaye unayetaka kusikiliza vizuri. Na ndio wanawachuoni miongoni katika waliofasiri wakiuzungumzia wakati huu wa alfajiri, kwa nini Allah ameuapia, kwa nini Allah ameuleta, wao katika mapito yao kuhusiana na masiku 10 haya, miongoni mwao wakasema ya kuwa Allah tabaraka wa taala ameuapia ule wakati wa alfajiri wa siku ya kuchinja. Lakini pia miongoni mwao katika wanaochuoni wakasema ya kuwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anatia utukufu katika masiku 10 yote haya. Allah ndio maana anaanzia subhi, kwa maana anaanzia wakati ambao kila Muislamu alikuwa amepumzisha akili yake, sasa akili imefunguka. Ndio maana Allah anamwapia katika wakati huu wa asubuhi. Lakini pia Allah alipomwapia Muislamu huyu, kumwapia kuhusiana na wakati huu wa asubuhi, alimwambia ya kuwa wakati wa asubuhi ni wakati ambao kimsingi na kiutaratibu yule ambaye mwenye akili timamu akiutazama uzuri wakati wa asubuhi atajua ya kuwa ndio wakati wanawachuoni wale mabingwa katika mabingwa wanawachuoni walikuwa hawakubali mpaka jua lichomoke ndio yeye anainuka katika kikazi chake alichokuwa anakaa. Maana yake hapo anamtaja Allah tabaraka wa taala, na ndio Allah anatuambia ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, nafsi na moyo unakuwa wenye kutulizana. Wanawachuoni asubuhi yake alikuwa akiifanya yeye kwa lengo la kujikurubisha kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Al-Imam an-Nawawi rahmatullahi alayhi, miongoni katika wanawachuoni ambao bwana mkubwa huyu wakati wake wa asubuhi ulikuwa ni wakati ambao akijikurubisha sana kwa Allah Al-Imamu Nawawi katika historia yake, jumla katika wanaochuoni walioleta athari kubwa sana. Mwanachuoni huyu wakati ambao yuko katika sala ya subhi, udhu wake ule ndiyo udhu wa sala ya Isha. Udhu wa sala ya Isha ndio alikuwa akiuswalia katika sala ya subhi, lakini pia alikuwa akikaa katika kazito akiwa na udhu wa swala ya subhi. Wanawachuoni hawa walitengeneza mioyo yao ikawa yenye kutulia kwa kiasi kikubwa. Allah tabaraka wa taala anakuambia walfajr wa layalin ashir. Allah anakuja kuyaapia sasa masiku ambayo ndiyo masiku bora kupita masiku bora katika mwaka mzima. Ewe ndugu yangu Muislamu, ewe mpenzi wa Qur'ani, ewe mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, msikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akitueleza katika Sahihi al-Bukhari hadithi hii ani Abdullah ibn Abbas, imetoka hadithi kwa Abdullah ibn Abbas, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ma min ayami, yapi katika masiku, ma min ayami, yapi katika masiku, al-amalu salih, matendo yaliyokuwa mazuri, ahabu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama baada ya Mwenyezi Mungu kuyaapia walayali na ashir, Allah kuyaapia masiku yaliyokuwa bora katika mwaka wako ndugu yangu Muislamu, lakini pia ndiyo masiku ambayo yana baraka na kheri kubwa sana. Sasa msikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anavyokuelekeza, ma min ayami, yapi katika masiku, al-ayyam, masiku ni mengi ndugu zanguni, masiku ni mengi sana ndugu zangu, lakini kuna ayyam, kuna masiku ambayo al-amalu salih ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, kwamba kuna matendo yaliyokuwa mazuri ukiyatenda katika masiku 10 hayo yaliyokuwa bora na baraka kubwa, ndugu yangu, yanapendeza sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah huyapenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu unafanya matukio katika mwezi uliokuwa mtukufu, lakini pia unafanya matendo mazuri katika masiku 10 yaliyokuwa matukufu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, yani hayo masiku yenyewe ndio haya wala yali na ashir, Allah aliyoyaapia ndani ya Al-Qur'ani Al-Karim. Sahaba wenzetu walikuwa na maswali wakamuuliza, wala jihadu fi sabilillah, wala mtu kupigana kwa ajili ya dini ya Allah tabaraka wa taala, au mtu kupigana kwa ajili ya kuipambania kile ambacho katika jihadi iliyokuwa kubwa ya Rasulullah, kwa maana mtu kwenda vitani kupambana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wala jihadu fi sabilillah, hakuna hata kama mtu atapigana jihadi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, yeye aingie, illa rajulun, isipokuwa mtu kharaja binafsihi wa mali falam yarji bidhalika min shay'in. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaleta jumla miongoni katika jumla ya istithna ya kuvua ya kuwa kuna mtu ambaye akifanya kitendo kilichokuwa kizuri katika haya masiku 10, maana yake jihadi yule aliyopigana na huyu atakuwa na nafasi kubwa sana. Ndio maana Mtume akasema wala aljihadu fi sabilillah illa rajulun, isipokuwa mtu, isipokuwa mwanamume, kharaja binafsihi wa mali, mtu huyu ametoka kwa nafsi yake, lakini pia ametoka na mali yake. Yule ambaye nafsi yake mwenyewe ameondoka nayo, lakini pia mali yake pia ameondoka nayo. Mtu huyu ndugu yangu, inawezekana ni yule ambaye aliyotoka kwa lengo la kwenda katika ibada ya haji, yule ambaye hivi sasa yupo katika msikiti wa Makka, yule ambaye hivi sasa yupo katika mji wa Madina, mji wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mtu huyo hakurejea na chochote isipokuwa ndani ya nafsi yake, ndani ya moyo wake alikuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na alikuwa na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu, katika masiku 10 haya ipo siku moja miongoni katika siku ambayo inaitwa Yaumu Arafa, siku ya Arafa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelezea kwa kiasi kikubwa sana. Siku ya Arafa ni mwezi 9, ndugu zanguni.
Kwa maana ukihesabu katika kalenda yako, kwa maana ukahesabu ndani ya masiku 10 haya, siku ya 9 ndiyo siku ya Arafa, siku ya 10 ndiyo siku ya kuchinja. Kwa hiyo yoyote ambaye mwenye kutaka ukaribu wa Allah tabaraka wa taala, ndugu yangu, sikiliza maelezo yaliyokuwa sahihi kabisa. Matendo yenye kupendeza sana mbele ya Allah tabaraka wa taala, miongoni mwake ni kufunga. Jiandae kufunga katika masiku 10 haya, ndugu zangu. Funga siku 9, siku ya 10 utakula, ndio siku ya kuchinja. Lakini pia kithirisha hivi sasa ndugu yangu, kama yule ambaye anahisi mambo yake yamekuwa magumu, mipango imekuwa haifunguki, ndugu yangu, usiache fursa ya masiku 10 haya. Hebu simama usiku, usije ukasimama katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tu. Na nikwambie ya kuwa anaeleza Abdullah ibn Abbas katika maelezo yaliyokuwa sahihi, anasema ya kuwa hivi lile suali ambalo usiku wa Lailatul Qadr na masiku 10 haya, yapi yaliyokuwa bora? Abdullah ibn Abbas anatuambia ya kuwa masiku 10 haya ndiyo bora kushinda usiku wa Lailatul Qadr. Masiku 10 bora haya ndiyo masiku bora kushinda usiku wa Lailatul Qadr, kwa maelezo ya Abdullah ibn Abbas. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kila jambo ameliweka katika daraja yake na kila kitu amekipanga katika utaratibu wake. Anataka utambue ya kuwa masiku 10 haya ndio masiku bora, ndugu zanguni. Ibada za hija zinaendelea, lakini kuna siku ya Arafa, siku ambayo ndugu zanguni kila mmoja mwenye shida yake umuomba Allah, kila mmoja mwenye dhambi yake umuomba Allah. Ndugu zangu, tuna shida kadhaa wa kadhaa. Je, umesimama usiku? Jiandae kusimama usiku katika masiku 10 haya, lakini pia ufunge kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Na la kumalizia, itafika siku miongoni katika siku, ni siku ya kuchinja, ni siku ya kuchinja, siku ambayo inaanzia pale ambapo mwezi wa Dhulhijja umeandama tu tukaingia katika masiku 10 yale. Na yule ambaye mwenye kutaka kuchinja anatakiwa asinyoe nywele zake wala asikate kucha. Yoyote ambaye mwenye kutaka kuchinja asinyoe nywele wala asikate kucha. Lakini pia utaratibu wa kuchinja, ndugu zangu, tunatakiwa tuchinje ngamia, lakini pia tunatakiwa tuchinje ng'ombe, lakini pia tunatakiwa tuchinje mbuzi, lakini pia tunatakiwa tuchinje kondoo. Hawa ndio wanyama wana haki ya kuchinja. Usije ukasema unachinja kuku au njiwa. Inatakiwa uchinje ngamia. Ikiwa watu mtajikusanya kwa kumnunua ngamia mkachinja kwa pamoja, ikiwa watu 7, ahlan wa sahla. Lakini pia mkiweza kuchinja ng'ombe kwa kigrupu cha watu 7 ni jambo la kheri. Lakini pia kila mmoja, kuna watu mna uwezo, kuna watu Allah amewabarikia. Hivi sasa ndugu yangu, tia nia ya kuchinja, ni jambo kubwa sana katika mambo makubwa sana. Na Allah tabaraka wa taala anakueleza ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar, fasalli li rabbika wanhar. Anaambiwa Mtume Muhammad, lakini pia tunaambiwa mimi na wewe, sali kwa ajili ya Mola wako, lakini pia wanhar, na uchinje. Miongoni katika vitu vina asrari kubwa ni suala zima la kuchinja. Mwenyezi Mungu akitubarikia wakati mwingine tutakuja kueleza asrari za kuchinja. Kwenye kuchinja, kwenye kumwaga damu, kuna vitu miongoni katika vitu vikubwa sana. Mmoja ya faida yake ni kukata hasadi. Hasadi ukatwa kwa kuchinja. Yani, na ndiyo maana wale mahujaji siku ile ambayo watakayochinja wanakuwa wamefanya kafara katika majambo yao yote, wanakuwa pale wako safi, wako weupe, hawana chochote isipokuwa ndani ya nafsi yao na moyo wao wanaye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia baada ya hapo, baada ya siku ya kuchinja, ndugu zangu, kuna siku tatu zinaitwa ayami tashriki, ni siku za kuchoma na kula nyama. Tuna haki ya kuchinja siku zote siku tatu hii, pamoja na siku ya 4 ambayo ni siku ya Idi, siku 4. Na hii ndiyo Idi kubwa ndugu zanguni, hii ndiyo Idi kubwa, enyi wapenzi wa Qur'ani, enyi wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa nini? Kwa sababu ina masiku 10, masiku 10 ambayo yenye baraka kubwa sana, na ni masiku 10 ambayo ni masiku yaliyokuwa matukufu kwa kiasi kikubwa sana, na ni masiku ya mwaka. Mwaka mzima ndugu yangu una masiku 10, masiku 10 ndio haya. Hebu jikurubishe kwa Allah. Nani asiyekuwa na dhambi humu ndani? Nani ambaye hajamkosea Allah humu ndani? Unalia wapi? Ndio masiku 10 haya, lia na Mola wako, lia na Allah. Mipango Ndani yake lina asrar, ndani yake kuna vitu ambavyo Allah amevificha, inatakiwa uvitafute. Yoyote mwenye kutaka mambo mazuri ni lazima ayatafute mambo hayo. Usije ukataka mambo mazuri alafu ukawa umetulia tu. Ndio mmoja alisema katika wanaochuoni, unataka elimu alafu unalala usiku. Mwenye kutaka elimu anatakiwa usiku asimame, usiku anatakiwa atwali, usiku anatakiwa apambane katika kutafuta utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jipange sasa, wakati ndio huu. Usije ukasema kesho kutwa, kesho kutwa haijui, hakuna anayejua kesho yake. Sisi tunasema leo, na ndio utaratibu wa Qur'ani na ndio utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake na utukufu wake atuongoze katika njia iliyokuwa nzuri, njia ya kusikiliza maneno na kuyafanyia kazi, ili tuweze kunufaika fi dunia wal akhirah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim ala
Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أمير المؤمنين سيدنا أبو بكر الصديق
رضي الله،
وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب
رضي الله،
وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان
رضي الله،
وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا قاضي الحاجات، اقضي حوائجنا، اقضي حوائجنا، حوائج الدين والدنيا والآخرة، حوائج الدين والدنيا والآخرة. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مولانا يا قادر، اللهم يا مولانا يا قادر، توسلنا في هذه الساعة أن تسهلنا من الأعمال والأقوال إخلاص النية، أن تسهلنا من الأعمال والأقوال إخلاص النية. اللهم سهل لنا كل مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك لطيف، بفضلك لطيف. اللهم يا رزاق ارزقنا يا ربي، اللهم يا رزاق ارزقنا يا ربي، اللهم يا رزاق ارزقنا يا ربي رزقا حلالا جمالا طيبا مباركا، رزقا حلالا طيبا مباركا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم العظيم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة،